Katika hour ya Relationship Thursday tunataka tukupange fiti, na siku ya leo Bishop Grace Muthoni Dalizu ashaingia ndani ya studio zetu za Radio 47, na tunazungumzia nini?
Swali ni, are men and women still looking for the same things in love?
Kwenye mahusiano ama kwenye mapenzi? 24047 ama 0719739487. Wewe tuambie, wewe kama ni mwanaume, ni kitu gani unatafuta haswa ukiingia kwenye mapenzi, ukiingia kwenye ndoa, ukiingia kwenye mahusiano? And if you're a madam, pia wewe tuambie ni nini unatafuta, alafu tuweze kucompare notes.
Ndio.
Jue kama we are still on the same page ama
Or we are outside the page.
wengine walishaondoka, wewe unaachwa hapo ukifikiria kwamba mtu anatafuta mapenzi, kumbe kuna kitu kingine kinamweka pale.
Relationship Thursday ndani ya Mchikicho, the biggest, baddest mid-morning show.
Haya, tunaanza straight away. Na tumekwambia 24047 ama 0719739487. Kama uko na swali kwa Kibishop, anza kuuliza as early as now, alafu ka standby ile bonus ya star 216# pia inaanza kushuka. Tunazungumza na Bishop huku bonus inashuka, as long as umedial ile star 216#, box ni 6, fungua na 20 bob, utaonekana kwenye database, alafu utatumiwa 10K yako. Bishop, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47.
Asante sana.
Hapa ndipo
Asante sana, asante sana Mkamburi na MC Jaffe.
Tunaona umejikoki na pink, kwani kuna baridi huko nje?
Kuna baridi sana, lakini sasa jua imetokezea kidogo.
But si wanasemaga Kajiado hakunaga baridi?
Ah, kuna upepo
It's a lie.
Kuna upepo eh?
sana, baridi sana.
Hey.
Baridi.
Kajiado kuna waka jua saa hii.
Mnafikiri ni jua tu?
Ukweli nafikiriaga January mpaka December Kajiado is just hot.
Hapana. Kama jana jua haikutokezea juzi na juzi nyingine ya hatukuwa na jua.
Ala.
Na unajua sisi tuko off grid. Sasa stima kidogo inatatiza kwa sababu
Inaenda.
Inatatiza, oh yeah.
tunatumia sola.
Eh.
You guys went green mapema.
Tuko green kabisa.
Kwa hivyo kama hakuna jua, sola haishiki vile inafaa.
Inatusumbua.
Ai.
Hata tumeanza kuwazia generator as backup.
Ah, haya ndo hali za Mungu hivyo, ndo misimu yake iko.
Yeah. Yeah.
Yeah, we cannot do anything about it ila tukushukuru.
Na tunashukuru, bora uhai.
Ne, tunashukuru kabisa. Sasa karibu sana, na leo tunazungumzia wanawake wanaume. Ni kitu gani hichi? Are we still on the same page with these men? Are the men still on the same page with these women?
Yeah.
Ama kila mtu anataka kitu chake tofauti? Na sasa hivi unajua Bishop, tunazungumza sana na maGen Z.
Yes. Yeah.
Hao ndio watu ambao tunazungumza nao.
Yes.
Millennials akina MC Jaffe hapa walienda, au
Yeah.
Tulishaondokea.
washaondokea. Sasa hivi we are talking to this young current generation.
Yeah. Yes.
Kipindi chenyu nyinyi mkideti, ulikuwa ni kitu gani maybe kilikuwa kinafanya ujue kwamba mimi na huyu mtu we are on the same page?
Yes. Yes.
And do you think that has changed?
Ningependa kusema asante sana Mkamburi na MC Jaffe. Ningependa kusema siku zile na hata sasa, kitu cha kwanza mtu anahitaji ni kupendwa.
Okay.
Hakuna mtu hahitaji kupendwa, hata kama ni kwa asilimia tu kidogo, lazima mapenzi yawe. Jambo la pili ni kudhaminiwa. Lazima udhaminiwe na mwenzako, kwa sababu ukiwa na mtu na tayari unaona kuna dharau, hauwezi kudumu pale. Lazima kudhaminiwa kuwe. Alafu jambo la tatu, heshima. Kila mtu anahitaji heshima. Hakuna mtu anataka mapenzi ya madharau ama kudhalilishwa. Unataka mtu akuheshimu. Na jambo la nne lile nimeona ni usalama wa kihisia. Kuwe na usalama, na hilo halijabadilika siku zetu na hata sasa, kwa sababu mimi hufanya kucounsel watu, nafanya counseling ya marriage na kila kitu.
Ndiyo.
Unaona kitu kinatatiza watu ni kama hasikii anapendwa kutosha, kwa sababu mapenzi lazima iwe kiwango ambaye kinakupa usalama kuingia katika mahusiano. Jambo lingine kuheshimiwa, na lingine kuwa kuna kudhaminiwa. Huyu mtu amekudhamini kiwango gani? Kwa hivyo haijabadilika, vile ilikuwa mwanzo ndio vile iko sasa. Hata pale kitambo kidogo tunaweza kusema kuna watu walikuwa wanaingilia, unapata mmekutanishwa tu, hamukuwa mnapendana, mmekutanishwa na hasa mnajifunza kupendana.
Kupendana.
Na kuheshimiana. Lakini ningependa kusema mpaka sasa, hata hii generation ambayo iko, kwa sababu niko nao kwa nyumba, niko nao kanisani, nilikuwa nao katika shule nikiwa mwalimu, unapata jambo ni lile lile. Unapendwa, unadhaminiwa, unaheshimiwa na pia kuna usalama wa kihisia. Kama hiyo mambo hayako, basi hawezi endelea na mahusiano.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi nitajuaje? Nimepatana na mtu wangu, tupo talking stage. At what point do I gauge na nijue kwamba huyu mtu kidogo malengo yetu yanaendana, ama huyu mtu
Yanaendana, ndio. Yani mimi niko hapa lakini yeye ako huko.
Ako kwingine. Lacha niseme hivi, binadamu ni mwerevu sana na akili ambazo tulipewa ni akili za juu sana. Ningependa kusema hata mtu akiwa anakudanganya, utajua tu anakudanganya.
Kweli.
Lakini mtu hujilazimisha, kuna kujilazimisha.
Anasema anaweza badilika.
Anaweza badilika, pengine Mungu, pengine kuna kitu itamguza, pengine kuna kitu nitafanya aweze kunipenda zaidi, lakini hakuna binadamu ambaye hajui kama umpendi. Na ningependa kusema hivi, hata mtoto mdogo.
Asa Bishop, niulizeje? Mtu amejiposition, tumekaa naye tunaongea na hata mpaka maybe tumedate kama miezi 3. And mimi nikisema nataka ndoa, yeye anasema hata mimi nataka ndoa. Haya, nikisema mimi nilikuwa nataka watoto, anasema oh my God, kwanza hao ndio mimi That is You know, it's like you're speaking my language.
This is what I've been looking for. You're speaking my language,
Yes.
Kumbe mtu Ndio ako na target yake fulani, akishaipata anasepa.
ni mwongo.
Lakini pale it is really hard to tell sometimes. So other than ile intuition ambayo sisi wanawake tuko nayo, kuna kitu kingine maybe kinaweza kikajionyesha waziwazi, alafu hapa nijue kwamba huyu ni kama anataka kunienjoy.
Ningependa kusema katika mazungumzo na katika mahusiano kuna kule kufululiza jambo ile tunaita consistency.
Yes.
Unaweza kuona ya kwamba leo amekuambia tutakutana, hamkutani. Anakuambia mambo ambaye haiambatani. Kuna maswali unamuuliza, unaona ana sita sita kusema. Kuna wale wako haraka kusema, lakini kuna mambo fulani fulani ukikaa na mtu umwelewe. Na hiyo miezi ambayo umesema 3, 6, utajua ya kwamba huyu mtu, kwa sababu watu huchoka kujifanya ama kukua jambo ambalo si wao, Ya kuwa fake.
Kukua fake.
Mtu huchoka. Kuna watu wanaweza kujaribu, lakini kidogo ukifuatilia ni wewe unaweza mmekia excuse. Mi huona ya kwamba ukiuliza mtu anakwambia mi nilianza kuona dalili lakini nikafikiri pengine tu mimi ndio naona mambo yangu. Wacha nikuambie, katika mahusiano don't ignore anything. Kama kwanza mko hiyo talking stage, mumeanza kudate, anything at all, usiignore.
Don't ignore.
Kwa sababu ukiignore itakuja kukudisappoint. Kwa sababu utaanza kuona hata kabla watu wa mahusiano ivunjike ama ugundue huu mtu si ule nilikuwa nataka. Utapata kama mwaka mzima ama miezi 6 umegundua huyu mtu si ule nilikuwa nafikiria ni yeye. Kuna jambo imebadilika, lakini we unataka kujaza tu hiyo pengo. Unajaza, unasema hapana, nafikiri amechoka, nafikiri alikuwa busy, nafikiri hana time. Hauwezi kuwa busy kwa mtu unapenda. Hata kama umechoka, afadhali uongee uking'orota, lakini utamuongelesha. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba mambo ambayo tunaangalia kama katika mahusiano ni mambo ambaye inafululiza. Unaona ya kwamba huyu mtu ni ule ule, mahusiano yetu inaendelea na kumudu vile vile. Na ikibadilika, pengine mmezoeana na hiyo, kila mmoja amezoeana, tuseme mmekaa miaka 3, hamwezi kuwa vile mlikuwa mwaka wa kwanza.
Ndio.
Kwa sababu sasa mmezoeana, lakini uaminifu utakuweko, heshima itakuweko. Unaona mtu anakudhamini, unaona mtu sasa hata anakuchukulia kwa uzito kuliko pale mbele. Inaweza kuwa I love you, I love you haiko, sweetie sweetie haiko, mtu hata ameanza kukuita Alice, nilikuwa nakwambia hivi, listen to me, unaelewa? Na mbeleni ilikuwa sweetheart, lakini haibadilishi chochote. Unaweza jua ya kwamba moyo wa huyu mtu uko kwangu.
Akili wewe.
Ndio.
Kwa hivyo ni vyema watu kuwa waangalifu na waamini vile wanahisi.
Okay.
Wakihisi usalama umeondoka katika hisia zao, wajue ya kwamba mambo imeanza kubadilika.
Anza kujipanga pole pole, si kujipanga uwe na mahusiano, lakini ujue chochote chaweza kutokea.
Uanze kuwa Anakuambia Alice, wache utoto.
Okay. Lakini sasa akisema hivyo sie mapenzi yanaendelea kunoga.
Kweli eh? Nakwambia ache utoto. Mimi nilikuwa nafikiria hata mimi Bishop, ikishafika unajua hii maneno ya kusema babe, love, babe, ni kuna kudanganyana danganyana.
No, inafika mahali
Lakini ikifika wakati sasa unaanza kuitwa Alice, unakuwa na akili kweli, ujue sasa mapenzi yamenoga.
Yamenoga tena, mtu amekudhamini.
Yameanza sasa vizuri.
Kwa sababu ingine anaogopa na kupembeleza, ni kama mayai.
Anakuambia utaacha. Ana kama mayai.
Lakini sasa hizo guards zikitoka, sasa mumeanza kupendana, kwa sababu najua ya kwamba huyu hakuna mahali anaenda na
Ndo ndege imetake off.
Okay.
mimi hakuna mahali ninaenda.
Ninaenda.
Yeah.
Okay. We're taking a short break. Tunalipa bili mbili tatu. Tukirudi, Bishop utakuwa unatujuza. Ikiwepo sasa mimi ndo na force kwamba najua kitu imeniambia I'm not being called, nikipiga simu oh niko busy, oh sijui ukifanya nini mtu nakupigia anatake hata 5 working days ndo akujibu.
Alafu unasikia, nakupigia, nakucall.
Yani mtajuaje kwamba I'm the one forcing issues, na maybe kuna hatari gani? Hiyo utashikilia, utatuambia tukirudi. Kuna hatari gani na mtu kuforce sisi tuwe in the same line wakati yeye ule mtu ambao unamlazimisha awe pale hayuko.
Hayuko.
So hiyo utakuwa unatujibu tukiregea, na bado endelea kuchangia mjadala kupitia 24047 ama 0719739487. Hii ni Radio 47, Shoni Mchikicho, tuko katika hour ya Relationship Thursday. Bishop Grace Muthoni Dalizu bado yuko nasi in studio, tuko ndani ya Radio 47, hapa ndipo show inaitwa Mchikicho, na sasa hivi bado tuko katika Relationship Thursday. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo.
Mimi naitwa MC Jaffe.
Aya, na tunazungumzia wanawake na wanaume, are we still looking for the same things ama mambo yamebadilika? Na kwa kifupi tu Bishop ametuambia kwamba kuna vitu tu ambavyo havibadiliki: kupendwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa.
Na kuthaminiwa.
Those are the three main. Alafu sasa hizi vitu zingine zinakuja. Sasa Bishop, before tuichukue break, tulikuwa tumesema kwamba mi najua ama tuseme mwanaume anajua kwamba huyu hana haja na mimi, mimi sina haja na, lakini kuna mmoja ana force.
Yeah. Yeah.
Kuna madhara na ile kuforce issues?
Kuna madhara ya kuforce issues. Kuna kitu moja nataka kusema. Mnaweza kuwa mlianza na mapenzi. Na sio lazima tukianza kuforce issues mlianza na kuforce. Unaweza anza, we ulianza mapenzi ukawa we ni mwaminifu, unamudhamini na kila jambo, lakini mwenzako kidogo si mwaminifu. Hana uaminifu. Sasa ametoka nje ya mahusiano na ametoka. Vile ametoka sasa, wewe unakuwa hapo ndani ni kama unalazimisha, kwa sababu huyu mtu ameshagawanyisha yale mapenzi. Pengine kwako amebakisha 10 na amepeleka 90 kwingine.
Ingine 90.
Na mara nyingi huyo hutokea haswa kama hamko katika location moja. Let's say we mtu ameenda ng'ambo na we umebaki.
Ndio.
Wewe kwa sababu uko kwa ile mazingira ile ile ya kawaida, bado ile mapenzi, kuna vitu nyingi zinakukumbusha juu ya huyu mtu. Lakini kule ameenda kidogo amekuwa distracted na amepata mtu mwingine. Unapata ya kwamba uaminifu hajaweka. Kwa hivyo wewe unalazimisha, lakini si kulazimisha kubaya. Wewe unafikiria mambo ni vile iko na unaendelea na uaminifu wako na ile covenant uko naye katika hii mahusiano.
Program as usual.
Lakini kidogo ule mwenzako aliondoka. Sasa kidogo unakaa ni kama unalazimisha. Mambo kama hayo hutokea katika kila mahusiano, haswa watu wakirelocate. Unapata ya kwamba mlikuwa katika mazingira fulani, wewe umebaki katika hiyo mazingira, mwingine ameenda kwingine, ametafuta marafiki kule, amepata mahusiano kule. Sasa wewe utabaki ukifuata, lakini mtu alifanya nini?
Alisepa.
Alikuwa distracted. Kwa hivyo si ati aliwacha kukupenda, lakini kuna kitu imetokea kidogo imechukua attention yake, na hiyo kidogo inaweza kudhuru mahusiano.
Okay.
Na hiyo ndio ukweli wa mambo.
Sasa hapa tuangalie watu ambao maybe ndo tunaanza tu kudate.
Yes. Yes.
Lakini najua kwamba kweli huyu this person is not 100% invested.
Yes.
Ushai kuona ile mtu inaitwa ku breadcrumb?
Yeah.
Kwamba unarusha kidogo, ukinivutia,
Yeah.
Una hold.
alafu una hold.
Yeah.
Unarusha kidogo, una hold.
Yeah.
Sasa ikiwa pale there is nothing, hatujaingia kwa serious commitment, maybe ndo tunaanza tu kudate, and you realize I'm really the one forcing this thing to work.
Yeah.
To work.
Yes.
Hapo unani advise nifanyie?
Ningependa kusema haina shida kulazimisha, kwa sababu unaweza pata Mmoja hajaamua. Lakini kidogo kuna ile attention amekuonyesha. Na hiyo ndio unaona hiyo anafanyia breadcrumbing, breadcrumb, kwa sababu anaona ni kama anakupenda na hakupendi.
Breadcrumbing.
Na hiyo ndio vile iko the truth. Na si ya saa hizi mpaka zamani.
That's life. Imekuwepo.
Unapata ya kwamba mtu mmoja yeye ameamua huyu anaweza kuwa mke mzuri, ama huyu anaweza kuwa mume mzuri, ama mahusiano yetu inaweza kuendelea, lakini huyo mwingine hayuko. Hauna makosa yoyote, wewe fuatilia. Ukiona sasa imeharibika kabisa, na pengine kupitia kwa msaada wa wale wataalamu wa kisaikolojia ama mtu ambaye ni mtaalamu wa mapenzi, atakwambia hapana, huyu ni kama hajaamua. Na ina ubaya yote. Mambo kama haya hutendeka. Huwezi kusema, oh, huyu alikuwa anafuatilia alikuwa na makosa, ama huyu alikuwa ambaye hayuko invested alikuwa na makosa. Mnaweza kutana watu wawili ambaye hamwendani, na kama hamwendani utapata mmoja anafuatilia, mwingine anasema I'm not very sure, huyu mtu simpendi vile nafikiria nataka. Hiyo jambo hutendeka na ni kawaida. Yeah, ni kawaida.
Na Bishop, siku hizi watu wanaogopa commitment sana. Is it that the modern woman ana demand much more kushinda the previous generation?
Mwanamke wa sasa ningependa kumtetea. Ningependa kusema mwanamke hata mwanamume, lakini haswa wanawake, wanawake hawategemei wanaume sana. Kwa sababu Wanawake wameanza kufanya kazi.
Kwanza siku hizi.
Kwa hivyo kile kiko unapata ya kwamba kimapenzi hastuki sana kama vile zamani. Unajua sisi wa zamani tulikuwa tukiingia kwa mapenzi, unajua ya kwamba atakuwa baba ya watoto, mimi kama mwanamke atanisomesha, pengine atanivalisha, atanipa nyumba.
Unashikilia.
Kwa hivyo nini, expectation zetu ama matarajio yetu katika mahusiano ilikuwa juu zaidi. Saa hizi vile naangalia, kwa sababu niko na hao watoto katika nyumba yangu na vile vile katika kanisa, unaona ya kwamba hakuna ile kutegemea sana. Unapata msichana anasema I want to get my job first, nataka niwe na kazi, nijitegemee, nijisimamie kabla ya kuingia katika mahusiano, na haswa mahusiano ambaye itanipeleka katika ndoa. Unapata wasichana wamejipanga, na mi nasema naongea juu ya wengi. Hakuna wale wanaketi ati oh, ndapata mjamaa ndio anipatie gari. Hapana, unapata huyo msichana already ameanza kufikiria nitanunua gari, nataka I want my first car to be this. Asemi our first car, hapana, my first car to be this.
My first car.
Nataka kuishi mahali fulani, mi ningependa watoto wangu waende shule mahali fulani. Ni kumaanisha tupende tusipende, kuna uhuru ambaye mwanamke wa leo ako naye.
Sasa ndio anauliza hiyo uhuru ambayo sisi maybe wanawake tuko nayo. Is it what is scaring the men away from committing, Vile walikuwa
Men. Committing, yes.
Hapa, kile kimefanyika, wanaume sasa naye wamelegea.
wanachangamka kitambo.
Wanaume wamelegea, wamesahau ya kwamba hata kama mwanamke anataka, ana majukumu sasa amechukua, mwanaume mpaka awe kile alikuwa, kwa sababu jamii inaangalia mwanaume kwa njia ya uzito, kwa sababu mwanaume ndiye anatakana awe head of family, ndiye anatakana awe na majukumu. Kile kimefanyika, tumedekeza vijana wetu. Sisi kama wazazi ambaye tunalea watoto, unapata ya kwamba tunawafunika sana. Haumwambii enda kibarua, humwambii enda ufanye hii. Hata kama ako katika hiyo miaka, unaona ile pesa kidogo uko nayo, unamwambia baba, chukua hii, chukua hii. Sasa akiingia katika mahusiano pia anangojea aambiwe baba, chukua hii, chukua hii. Imeeleweka?
Bishop, kidogo tu basi. Kuna kitu nataka kupatia.
Hiyo ni makofi.
Ndio.
Kwenda katafute kazi.
Wamama ndio wameharibu watoto.
Amemaliza. That is why sahii kupata mwanamume kama hawa kina hii sampuli ya kina Jafe, wanaenda tu wakiisha. Men now are depending. Mtu anakaa tu anangoja.
Kama lakini hii umri ya kina Jafe wanajituma.
Ndio nasema kama Sio wote.
Lakini sio wote tena. Katika umri wa Jafe, kuna wale wanangojea wapatiwe mayai, mkate.
Yes, in fact wengi, Wengi.
Lakini sasa ukitoa Bishop, mimi kama nimekuoa saa hii na wewe uko na uwezo, ukinisupport, kwani is there a problem?
I mean, I don't want to get into this conversation. Bishop, ongea wewe. Mimi yani sahi hii conversation sizungumzi tena. Sasa what are we supposed to do, Bishop, to get the men to committing? Because hata kama ni wanawake, utasikia mwanamke anakwambia mimi nataka hivi, niko na hela, niko na nini, lakini bado mwanamke atataka, utasikia bado somewhere there in the plans anasema pia nataka niolewe, nataka niwe na familia, lakini sasa ukipatana na ngulusumu.
Ngulusumu ni nani?
Ngulusumu sasa ni hizi mangulusumu kama
Ah, ngulusumu ni nani? Nipatie.
Ni mtu ambaye ni gani niseme, hana
Fafanua.
Ajielewi.
mbele wala nyuma, hajielewi.
Oh, ngulusumu.
Ngulusumu iko tu, anakaa tu vile anataka. How do we get them to commit? Alafu where do we meet? Tunapata, where is this central point ambayo tutasema kwamba mimi ninaya malengo, maybe tuko hivi, lakini sasa nataka tushikanishe?
Yeah. Ningependa kusema kwanza, nashukuru sana kwa sababu ya hiki kipindi, kwa sababu wanaume saa hizi wanatusikiza. Ni vyema mwanaume ajue ya kwamba kuna majukumu ya kifamilia na katika jamii ambaye mwanaume anatakana awe naye, kwa sababu mwanaume amechukuliwa mahali ya juu sana. Unaona ya kwamba katika familia, tuseme, wacha turudi kwa familia. Unaona hata ndugu zako unawaheshimu kwa njia ambaye wanatakana wapeane maelekezo katika familia yenu kule umezaliwa. Na hilo jambo halibadiliki mtu anapoingia katika boma ambaye yeye sasa ndiye anaangaliwa na mke wake. Lazima awe na ile kiwango, setting the standard ya mwanaume by way ya kuwa anafanya nini? Anawajibika.
Anajukumika, anawajibika, Kujukumika na kuwajibika.
Jukumika. Na anachukua mambo ya kifamilia kwa uzito. Tuseme kuna mambo ya mjengo, tuseme kuna ile school fees ya watoto, kuna chakula katika boma, kuna kujua usalama wa boma utakuwaje. Haitakani mwanamume hata kidogo alege. Hata ikiwa nini ama nini, tuseme hata kazi yake si kubwa kama ya mwanamke, anatakana kwa ile kidogo anapata aweze kufanya mambo ili huyu mwanamke ambaye ameoa, hata kama ana kazi kubwa kumshinda, aweze pia kuchangia, aseme mume wangu anaweza kuwa hana mapato, lakini nafasi ambaye amechukua anaweza kuaminika. Lakini saa hizi unapata ya kwamba vijana wa saa hizi ana pesa ya kutosha, hatafuti kazi, na vile vile hata akipatiwa pesa hawajibiki, anatumia kwa njia zingine. Labda Achukue, aende achukue tushati, achukue malongi, achukue mrembo, aende kukula.
Sasa Bishop.
Hata ndiye anakwambia "I need KFC." Unajua hata mwanaume
Amani.
Sasa Bishop, sasa financial stability is a consideration say before being committed.
Anaongea juu ya KFC na sio pesa zake na bado
It's on someone's bill.
Yes.
Ndio, ni craving.
Yeah. Ati ni
Kwani mwanaume hawezi cravia chicken in?
Hapana, sio vibaya, lakini kama uko shule umekubalika.
Si kama we mtu mzima.
Lakini kama umeingia kazi ama hivyo uko katika, sikiza, sikiza Jafe, hii miaka uko naye sasa na uko kazini hivi Na naona vile unajituma, huwezi niandikia uniambie, "Bishop, nina crave KFC."
Hata pizza jamani. Ndio, Bishop. Ndio, Bishop. Kabisa. Kabisa.
Hiyo ni tabia gani hiyo? Kitu isiwahi kukuingia.
Bishop, Bishop.
Hata usiongee.
Wacha tuingie kwa vidokezo.
Labda
You see, Bishop, watu wengi sana wana date lakini they are afraid to commit, wanaogopa marriage. Ni kwa nini, Bishop?
Watu wanaogopa nini?
Wana date sana. Yani hata unapata mtu amedate na mtu for 5 years, 10 years, 15 years, lakini Wanaogopa ndoa.
Lakini wanaogopa ndoa.
What is it?
Watu wanaogopa kuwajibika na tuseme watu wanaogopa kukuwa na commitment, kwa sababu commitment inakushika akili, inakushika yani kimawazo, lazima uwe hapo, mwili wako lazima uwe
Responsibility.
Physically, kila kitu, emotionally, mentally.
hapo, lakini watu wengi wanataka wawe na uhuru. Watu wameingia katika ile maisha ya independence. Mimi staki, nataka na staki. Lakini unaona katika hiyo hali hauwezi kuwa katika familia, kwa sababu ukiingia katika familia, katika ndoa, lazima kila kitu chako kiwe hapo ndani, mpaka familia yenu utaivuta iwe katika ndoa yako. Kwa njia gani? Lazima wajue ya kwamba umeoa huyu ama umeoleka na huyu. Kwa hivyo kila mmoja lazima awajibike kuchangia Kuhakikisha ya kwamba mahusiano haya yanaboreshwa. Lakini unaona ya kwamba siku hizi watu ambaye tuko naye ni vile tumewalea kidogo, tumelea watoto wetu vibaya, tunataka kuwawachilia, lakini tena tunawashika.
Tuna hold.
Zamani ulikuwa unaambiwa wakati umefika, tafuta mchumba uweze kutoka, na ukishatoka unaambiwa na tumevunja kitanda chako, haswa ukiwa msichana.
Ni hivyo.
Kwa hivyo ukienda unajua haurudi kamwe. Lakini saa hizi unapata hizo vitu hakuna. Mimi mtoto wangu bado namshikilia, ameolewa na Jafe, lakini ako kwa roho yangu.
Hutaki kumwachilia.
Hata nampigia asubuhi saa 7 jioni, napiga hata kuliko vile wewe unapiga simu. Umeendeleaje mami? Mliamka vizuri? Huyu mtu anakupelekaje?
Anafika saa ngapi nyumbani?
Anakuchunga? Kama akuchungi, we niambie.
Urudi nyumbani.
Kwa hivyo mama anatuma M-Pesa. Kama ni kijana kama huyu wangu, nashinda nimempigia, uko sawa? Uko sawa kweli? Hausikiki ukiwa sawa. Ulikula kweli asubuhi?
Umekula wewe?
Ah, mama nilitoka haraka. Conclusion, hapikiwi. Sasa unatafuta tu njia utachongoa huyo msichana umwambie na wewe uchungi kijana wangu mkikutana. Kwa hivyo unapata ya kwamba hao wawili pia katika mahusiano yao inakuwa ni juujuu, hata ikiwa katika ndoa ni juujuu, kwa sababu kila mtu anaegemea upande wa mzazi wake. Na shida ni sisi wazazi. Shida imekuwa sisi wazazi.
Haya, Bishop, time ndio imeisha. All in all, unatuambia aje kuhusiana na kuwa on the same page na hawa watu ambao tupo nao kwenye mahusiano?
Mkamburi, lazima muwe marafiki katika mahusiano na mshirikiane. Na lazima mjue ya kwamba tumeingia katika mahusiano, na kama tunaingia katika ndoa ama mahusiano tu ya dating, lazima commitment iwe na lazima niwajibike katika mahusiano haya. Kwa hivyo heshima, mapenzi na pia urafiki. Kwa sababu bila urafiki pia hamwezi kusonga mbali. Bila ushirika hamwezi kuwa mbali. Pia muwe na amani, msiwe na migogoro kila wakati. Kuwe na usalama katika mahusiano. Basi mtaweza kupiga hatua.
Unapatikana wapi?
Napatikana Jesus Lives Ministries upande wa Kisaju. Na vile vile kwenye Facebook, na nashukuru watu wengi wananiuliza maswali na nawaomba waweze kuuliza tunapokuwa katika majadiliano kama haya ili tuweze kuwajibu. Yes.
Thank you so much for coming, Bishop.
Yes.
Tunakutakia weekend nzuri. Alafu hope to see you again next week, same time, same place.
Asante sana. Na nyinyi vile vile. God bless, Thank.
God bless you too.